Mtoto zamani sisi tunatembea hatujui nyimbo za kipuzi, tumehifadhishwa kasida, kasida, kasida wa msifu Mtumi, umehifadhishwa burda wa msifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juhudi na narudi na kariri maneno haya, madarisi zetu za kidini, sizungumzi hauza mimi ha? Nazungumza madaris, ile mitindo iliyokuweko kwetu huku pwani kwa Afrika. Mtoto kitu cha kwanza anapelekwa kusoma nini? Qur'ani, anafundishwa misingi. Zile zilikuwa ni ngome fulani za kutujengea kinga watoto wetu. Ikaja elimu ya sekula, tukafahamishwa kuna mgongano ambao hakuna mgongano huo, tukawa tuko kwenye khiari, ima tufuate huku ama tufuate huku, na twaweza kuwa kote. Tuna haja ya kuregesha madrasa zetu za kimsingi za chini za kusomesha watoto wadogo, kuwahifadhisha. Leo mtoto, zamani sisi tunatembea hatujui nyimbo za kipuzi, tumehifadhishwa kasida, kasida, kasida wa msifu Mtume, umehifadhishwa burda wa msifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umehifadhishwa hamzia ha? Umehifadhishwa dua ya arhamar rahimina farij alal muslimin, umehifadhishwa barzanji. Hata kama tunapishana kimadhahabi, pia kila madhahabi wana mambo yao. Unahifadhishwa dua tawassul, unahifadhishwa dua kumail, unahifadhishwa mashairi ya kuwasifu ahlil bait. Lakini kwa sababu tuliata karatasi nyeupe, wakaja wengine wakaandika sasa maneno yao ya upuzi. Sasa ukuta mtoto atembea barabarani akijisikia peke yake, unamuona anakula midundo ambayo haieleweki na maneno anayoyazungumza, ukamsimamisha ukamuuliza unamaanisha nini maneno haya, atakwambia hata sijui kuna nini, mimi nasema tu. Maanake hizo nyimbo za siku hizi utafikiri ni majabali huanguka kwenye milima, yani hujui usemwa nini yani. Nafikiri mmenielewa vizuri.